Uchaguzi wa mwaka 2019 tuliona yaliyotokea, watu wakaambiwa hawajui kusoma na kuandika, na kilichofanyika ni ujinga. Eti kwa mfano mimi naitwa Obadi na wanaongeza Obadiso, wanaandika S pale na O isomekane Obadiso ili ionekane kwamba mimi sijui kusoma na kuandika. Watu wakainguliwa wote, wagombea wa upinzani. Sasa tukasema hapana, hatuwezi kaenda kwenye uchaguzi. 2020 kilichofanyika sio hata sasa ni mbinu za kisiasa za kuiba labda kura kama ambavyo kipindi cha nyuma walikuwa wanafanya. Waliiba mfumo mzima wa uchaguzi, haukufanyika uchaguzi. Na ndio maana ukiingia kwenye mtandao wa kwenye mtandaoni mle mfumo wa matokeo, huwezi ukaona matokeo ya rais ama mgombea urais kati ya Tundu Lissu ambaye alikuwa anamchakaza kabisa marehemu Magufuli na Magufuli mwenyewe hayapo matokeo. Kwa uchaguzi wote ukaibiwa. Tukaja 2024 na baada ya kifo cha hayati Magufuli tukasema kwamba labda kuna ukurasa mpya tumeuandika na wenzetu labda wamejifunza. Na kwa kweli wakaonesha kama nia njema, tutarekebisha hizi kasoro, na wakakiri kwenye vikao, walikuwa nakiri kwamba kwa kweli kuna vitu vya ovyo vimefanyika, lazima tuvidhibiti. Sasa tumekwenda hapo 2024, yaliyotokea ni maajabu. Marehemu akaandikishwa kwenye daftari la wapiga kura serikali ya mitaa, wanafunzi, watoto, watu ambao hawapo kabisa, majina hayapo, yakaingizwa kwenye orodha ya daftari la wapiga kura serikali ya mitaa. Tukasema hapana, hatuwezi tukaenda huko. Of course hatukujitoa, lakini kilichofanyika sasa ni kitu cha ajabu kabisa. Kwa tukasema kwa mtindo huu haiwezekani chaguzi zote mbili tatu, 2019, 2020, 2024, eti tutegemee 2025 muujiza fulani hawa kwa tabia zile zile, watu ni wale wale. Tukasema hapana. Tukaja na msimamo wa no reforms, na lengo ilikuwa ni kwamba lazima tuwe na mfumo imara wa kutupatia viongozi. Viongozi hawa wakitoka kwa wananchi watakuwa na mandate ya kuisimamia serikali. Viongozi hawa wakitoka kwa wananchi kwa haki watakuwa na uwezo wa kuwasemea Watanzania, kwa sababu anajua nyuma yangu kuna Watanzania. Sasa hivi wabunge hawana uwezo kwa sababu wanajua nyuma yangu kuna mtu anaitwa Samia ndio aliyenisaidia niwe mbunge. Kuna mtu alinisaidia kitu fulani ndio alinipa ubunge. Sio wananchi. Ubunge sio wa wananchi sasa hivi. Ubunge ni wa kikundi fulani ambacho kinakaa kuandaa nani agombee eneo fulani, tena kupitia Chama cha Mapinduzi, na wanampitisha bila hata ridhaa ya Watanzania. Kwa sisi tunachopigania ni hicho kwamba tukipata mfumo mzuri wa utawala, upatikanaji wa viongozi ukawa mzuri, Tanzania hii nataka nikwambie itabadilika ndani ya miaka 5. Kutakuwa na mabadiliko makubwa makubwa sana. Yeah.
Sawa. Umezungumza kuhusiana na swala la mfumo wa uchaguzi ambao ndio unapelekea matokeo kwa haya yote ambayo mnadai yanaenda yanatokea. Tuchukue mfano hapo jirani zetu Kenya, kipindi Raila Odinga aliweza kupambana mpaka katiba ikabadilishwa, lakini bado tunaona chaguzi za Kenya zinapotokea bado makando makando yapo yale yale. Chadema sasa mpo huru, mnaruhusiwa kuendelea na shughuli zenu kama kawaida. Unadhani safari hii ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba katiba mnakwenda kuipata itafanikiwa kwa urahisi, ili hali mwenyekiti wenu bado yumo ndani?
Upatikanaji wa katiba kwa Tanzania, hili ni jambo ambalo lazima Watanzania waelewe. Pamoja na kwamba kwenye ilani yao wanasema ndani ya siku 100 wataanzisha mchakato wa katiba mpya, hawataleta katiba bila pressure ya Watanzania, bila Watanzania kuamua kudai katiba. Katiba ni document, ni mkataba. Katiba ni mkataba mzuri sana kati ya wanaoongozwa na wanaoongoza. Ni mkataba. Huo mkataba ndio umeongelea namna ya kutumia rasilimali za nchi, namna ya kuwapata hawa viongozi, namna ya kufanya maamuzi mbalimbali katika taifa letu. Kwa hiyo unapoongelea mkataba halafu kadhani wewe eti mpangaji akuletee mkataba, yani wewe mwenye nyumba una jengo lako zuri kabisa, ukasema mwenye mpangaji wangu ndio ataniandikia mkataba, unajidanganya. Akiandika mkataba huo utakuwa ni mkataba ambao unamfeva yeye, ili yeye aendelee kutumia vitu vyako bure bure. Kwa hiyo kuhusu swali lako kwamba je, swala la kupata katiba ni jepesi? Sio jepesi, ni gumu.
Watanzania tujiandae kudai katiba. Leo tuna siku 100. Ano, tuna zaidi ya siku 100 toka ameingia Samia kwa kutumia maguvu, zaidi ya siku 100. Niambie, ameanzisha mchakato wa aina yoyote? Amewahi hata kuzungumza kuhusu katiba mpya popote? Labda kikao akadokeza kwamba jamani, tuliahidi ndani ya siku 100 tutaanzisha mchakato wa katiba. Je, kuna mahala popote amezungumzia hilo swala? Hazungumzi kwa sababu hawana nia njema.
Lakini
Na kama wataanzisha, wataanzisha kwa nia ovu tu kuwalaghai Watanzania ili kubuy time, lakini ili tupate katiba mpya ni lazima Watanzania sisi wenyewe tuidai. Ndio dokumenti ya Watanzania hiyo, ndio nyaraka yetu inayotulinda sisi Watanzania. Na unakumbuka, kwa mfano, nikupe mfano, wakati tunatoa maoni ya tume ya Mzee Warioba, Watanzania walikuwa wanasema mambo mengi sana. Walisema kuhusu rais apunguzwe madaraka, ana mambo mengi, ana maamuzi makubwa, yani yeye ni mwamuzi wa kila kitu, yeye ndio anateua mpaka watendaji. Watanzania wakasema mbunge ikifika katikati ya muhula kama hajafanya sawa sawa aondolewe, mbunge asigombee zaidi ya awamu mbili au tatu. Ilisema kitu kama hicho. Sasa kama unategemea Watanzania walisema rais apunguze madaraka, alafu huyu rais ananufaika na kujilimbikizia madaraka hayo, unadhani ataanzisha mchakato wa katiba mpya? Kwa swala la katiba mpya ni swala la Watanzania na sisi tutalipeleka kwa Watanzania, tulidai kwa nguvu, na nakwambia kwa namna ambavyo sisi kanda ya Victoria kupitia maelekezo ya vijana wa viongozi wetu wa chama taifa, sisi tutalisukuma swala la katiba mpya kwa sababu ni ajenda ambayo ni ya muda mrefu, ni ajenda ya miaka 30, hatujawahi kuiacha. Chama kinaweza kikaja na ajenda zingine ndio, lakini swala la kudai katiba mpya lenyewe ni constant. Otherwise ipatikane katiba mpya ndio tutaliondoa. Tusipopata katiba mpya tutaendelea kupambania katiba mpya.